Woman. Dakika ni 23 zimekatika tangu mwendo wa saa 3 majirani yetu Afrika Mashariki, kama tulivyokuahidi kwamba tutakuwa nao wageni wetu ambao watakuwa wanazungumza mengi kuhusiana na safe motherhood. Tuko naye Jane Ng'ang'a na Fauzia Ali kama nitakuwa sijakosea. Fauzia Ali, asanteni sana, karibuni kwa kufika, asanteni sana. Na mjisikie mko huru, na nataka tuanze mazungumzo yetu ya siku ya leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2026. Labda nianze kwa mkono wangu wa kulia hapa. Bismillah. Mama, hujambo?
Sijambo, niko salama.
Uko salama? Haya, karibu katika idhaa yetu ya Dayo, na upande huu pia nayo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asanteni sana, karibuni, na tuanze mazungumzo yetu ya siku ya leo. Tutakuwa tunazungumza kuhusiana na safe motherhood, ambayo ni mambo ambayo tunataka tujadiliane kuanzia mwanzo hadi mwisho. Labda tu kwa ufahamu kwa yule mtu ambaye hajui, mamangu hapa, kwa unajihusisha na nini na unatoka wapi, kitu kama hiyo, labda kwa utambulisho wako rasmi.
Oh, kwa majina naitwa Mrs. Jane Ng'ang'a na mimi ni muuguzi
Naam. Mhm.
nikifanya kazi pale Ziwa la Ng'ombe Health Center, na hapo ndio tunafanya huduma tukihudumia wamama wajawazito, tukihudumia wale wanakuja kujifungua na hata kuwahudumia baada ya kujifungua.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Mm. Naarifiwa kwamba uniongezee sauti kama unaongea uko chini sana. Katika kuongea nasikia sauti kidogo inaninyima hapa ndani.
O, sauti yangu.
Ya.
Oh.
Mhm.
Haya, mi nimesema majina ni Mrs.
Ndio, ndio.
Jane Ng'ang'a na mimi ni muuguzi na nikifanya kazi pale Ziwa la Ng'ombe Health Center.
Ndio, ndio. Mhm. Ziwa la Ng'ombe. Mhm. Asante sana. Hiyo sasa imeeleweka vizuri sana na karibu na usikuwe na wasiwasi kabisa. Haya, upande wangu hapa wa kushoto, bismillah.
Asante sana.
Naam.
Naitwa Fauzia Ali nafanya Nyali Sub County kama Health Promotion Officer.
Mhm. Mhm. Okay. Hiyo ni vizuri sana. Labda katika mada yetu ya siku ya leo, what is safe motherhood ambayo je, nyinyi mnaielewa vipi upande wako mama Mrs. Ng'ang'a?
Safe motherhood ambayo tunaweza sema ni uzazi bora bora ama uzazi salama wa kina mama ni mambo na kuhakikisha ya kwamba wamama wanapata huduma bora wanapokuwa wamebeba mimba.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Kwanza kabla hata hawajabeba mimba, wakawe wako tayari, wao wenyewe wamechagua ya kwamba wanataka kubeba mimba, na wakati wako na mimba wako salama, na wakati wa kujifungua watakuwa salama, na baada ya kujifungua watakuwa salama.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo baada ya hayo yote tutakuwa na mama ambaye ako na afya bora na mtoto ambaye ako na afya bora.
Okay. Ndio. Ndio. Labda ni njia gani ambazo huyu mama ambaye anatakaniwa akuwe salama hata kabla na wakati na baada ya uzazi anastahili kufanya ili abaki salama?
Umama tukianza na family planning ama kupangaji wa uzazi ni kuhakikisha ule mama amejitayarisha, si ati ile mimba ambayo amebeba ni ile yani si kitu alitarajia.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Hapana, inatakikana mama yeyote anapobeba mimba iwe ni mimba ye mwenyewe amekubali, ama ni wakati ameona maalum yeye wa kubeba mimba.
Mm. Mhm. Mhm. Willingly.
Willingly, yes.
Ehe.
Si kitu imekuja tu ghafla akajipata ako na mimba, manake hiyo inaleta stress.
Ndio. Ndio.
Lakini mama anapojitayarisha ye mwenyewe anajua kiafya, ki-emotionally ako sawa, psychologically ako sawa, na kwa hivyo ile mimba anayoibeba atabeba akiwa na afya njema ye mwenyewe.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Na kwa hivyo tunajua ya kwamba huyu Anapobeba ile mimba, sasa wakati unakuja sasa wewe wa kuingia katika kliniki ya ujauzito.
Ndio.
Sasa katika hii kliniki ya ujauzito, sasa sisi wahudumu wa afya ni kuhakikisha ule mama anapata huduma bora, na ya kwamba wakati ule mama anajua tayari ya kwamba amebeba mimba.
Ndio.
Tunahimiza wamama wote, ukijua tu una mimba, tafadhali njoo katika kituo cha afya ili ukaanze clinic na mapema. Siku hizi tunataka wamama waje na mapema, si ile kuchelewa, kwa sababu katika hali ya kuchunguza wamama wakiwa na ujauzito ndio tunajua mama ako na shida gani. Na katika ile safari tutaenda na huyu mama akiwa mjamzito, mambo mengine mengi tunaweza yarekebisha.
Ndio.
Na kwa hivyo yetu tunahimiza wamama waje mapema ili tunaanza uchunguzi wa kujua huyu mama ako sawa katika hali ya kujitayarisha kujifungua ule mtoto. Na pia anapokuja kujifungua, atakuja kujifungua katika mazingira ambayo ni salama. Atakuja katika kituo cha afya, hata za nyumbani.
Asante. Asante sana. Napenda venye umejieleza na imekaa imeeleweka vizuri sana. Tukirudi kwa dada yangu Fozia hapa, je, labda county ama pale katika idara nzima ya upande wa afya, to make mother safe ama akuwe katika hali ya uzazi, akuwe na ile safe motherhood, je, kuna shughuli gani ambazo huwa county inafanya labda?
Katika facilities zetu zote za GOK, yani zile za serikali, kwa zile ambazo za peana huduma za kuzalisha.
Ndio. Ndio.
Katika hizo zahanati zote kuna mashini ambazo maalumu za kisasa za kuzalisha ambazo ziko pale. Alafu mama akija pale pia huwa aweza pata zile packages huwa yapewa, kama maybe zile pads za usafi baada ya kujifungua. Pia kuna maji moto siku hizi tumewawekea shawa kama pale Ziwa la Ng'ombe.
Ndio.
Watapata maji moto, si lazima waende labda nje wapate wachemshe maji ama mtu amchemshe maji nyumbani ndiye amletee katika zahanati kwa sababu amejifungua pale kuna maji ya moto.
Wakachemshe.
Baada ya kujifungua pia kuna package ya mtoto ambaye mtoto yapewa kama zile pampers na beseni ya kuoga, sabuni na
Ndio. Okay, naona umeweza kueleza, labda uthibitishe tu kwamba chenye anaongea iko ama
Iko. Kile amesema Fozia ni kweli ya kwamba wamama wote ambao wanakuja Ziwa la Ng'ombe kujifungua pale ni tuna kila kitu ambacho tunahitaji kuhakikisha yule mama ako salama anapokuja kujifungua, mtoto ako salama, mama ako salama, na baada ya kujifungua tunahakikisha ya kwamba ule mama hata uji anapata ya kunywa, anapata maji moto, na tuna package kama vile Fozia amesema ya mama.
Ndio. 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 Ndio.
Ako na karai yake, ako na pampers za mtoto, ako na pads zake ye mama, na tunampatia juu yake sabuni ya kufanya usafi.
Wonderful, nasikia raha kusikia hivyo na inakuwa vizuri sana. Umezungumzia kuhusiana na muda wa mtu kujigundua kwamba yuko na ujauzito mama na labda afike katika zahanati, ikiwezekana Ziwa la Ng'ombe. Labda ni muda gani rasmi ambao mtu anatakaniwa akishapata tu ujauzito aweze kwenda kuanza clinic?
Tunahimiza wamama kuanzia miezi 2.
Miezi 2.
Miezi 2 ukijua uko na mimba, njoo uanze clinic. Mimba ikiwa na miezi 2.
Labda ile ina manufaa gani?
Ina manufaa kwa sababu mbeleni tulikuwa tunahimiza wamama waje clinic mara 4.
Okay.
Kwa hiyo muda wa miezi 9. Mama at least make visits kama 4 kuja kwa antenatal clinic. But siku hizi zimeongezeka mpaka 8. Yes.
Wanakuja hadi mara 8.
Mara 8.
Ndio.
Na wengine hata wanazidisha hata tu 10 na hivyo. Wale wanaanza mapema. Na kisha na maana ya kuambia wamama waje mapema ni kwa sababu tunataka ku detect zile problems ambao mama ako nazo mapema na mapema. Mama anafanyiwa uchunguzi na mapema ndio tujue kama ako na shida. Unajua vitu kama tuseme mama hajajielewa kama pengine ako na ugonjwa wa HIV.
Na mama akiwa na ugonjwa wa HIV, ujue ni ugonjwa ambao anaweza pitisha mpaka kwa mtoto wake. Na ule mama anapokuja mapema na tunajua mama ako na virusi vya ukimwi, basi itakuwa ni wakati mzuri wa ule mama kuanzishwa dawa ambazo sasa zinapunguza ile makali ya HIV ili asiweze kuambukiza mtoto wake akiwa tumboni.
Okay. Ni vizuri sana. Napenda venye mazungumzo yanaenda. Kumekuwa na mazungumzo mengi ama mijadala mingi kuhusiana na ile siku za mwanzo endapo mama anaanza kuanza ile clinic, ya kwamba anahitajika kuambatana na mwenzake pale. Labda ile nayo unaiweka vipi wewe kama muuguzi? Je, ina umuhimu ama unaiona namna gani?
Ina umuhimu sana. Na tunasisitiza wababa, kwanza mama akija ile kliniki ya kwanza aambatane na mume wake.
Ndio.
Sababu ni kuwa kama vile nimeelezea, ule mama akapatikana ako na virusi
Ndio.
na tuanze kutibu ule mama peke yake na tujajua kama mzee wake ako na virusi, basi itakuwa ni bure, kwa sababu bado atakuwa anapata ile maambukizi. Na kwa hivyo wanapokuja na mume wake, tunawafanya counseling na wanafanyiwa uchunguzi wote wawili, ili wakipatikana wote wawili pengine wako na virusi wataanzishwa matibabu.
Ndio.
Ama saa zingine inakuwa hata discordant, tunapata mama ako na virusi, baba hana. But sasa tuna ile kufanya counseling ndio, na kuna zile dawa tunapatia ule mume ili asipate kuambukizwa na ili wakapate kuishi vizuri na mama akapate sasa kujifungua mtoto ambaye hajaambukizwa virusi.
Ndio. Asante sana ndugu yangu Fauzia, ama una kitu cha kuongezea kabla nikuulize swali lingine kuhusiana na hilo? Okay. Zahanati zetu katika mji huu wa Mombasa normally huwa zinakuwa very busy na mambo mengi sana huwa yanafanyika pale. Labda kuhakikisha tu kwamba there's this safe motherhood, kuna mikakati gani ambayo labda inafanywa na county, labda washirika tofauti tofauti kuhakikisha kwamba hizi zahanati bado zinabaki salama? Maanake tukizungumza Ziwa la Ng'ombe bado inakuwa affected na masuala mazima ya mvua. Labda kuna mikakati ambayo iko pale kuweza kuiboresha zaidi.
Ziwa la Ng'ombe sasa hivi tunakuwa affected na maneno ya mvua kweli, pale kuna jaa maji, na sasa hivi tumeweka mlango nyuma pale.
Ndio. Okay.
Sasa wagonjwa hawapati shida, wanaweza tumia ile mlango ya hapo nyuma kuweza ku access hiyo zahanati.
Ya, labda kule, na kule kuna shughuli ambazo huwa mnafanya wewe kama county health promoter pale kuhakikisha kwamba kule majumbani pia sub county, sorry.
County.
Sub county health promotion pale, labda kuna zoezi ambazo huwa mnafanya kuhakikisha kwamba wale wamama ambao bado wanaendelea na kliniki kule nyumbani pia wanabaki salama.
Naam, tunatembea nyumba kwa nyumba kama tuna maafisa wa nyanjani wale CHPs ambayo wanatembea nyumba kwa nyumba, they have wako na zile households zao ambao wanawatembelea hao wamama, na wakati wanagundua labda mama ashakuwa mjamzito, pale wanaweza anza kufanya referral katika zahanati zetu na mapema.
Ndio. Yeah. Ndio.
Twawahamasisha pia, twahudhuria kama chief barazas, twafanya dialogue, twahamasisha usalama wa uzazi.
Ndio. Asante sana Mama Jane. Labda kuna vyakula ambavyo mama huyu ambaye amepata ujauzito anaweza kuzingatia ili kuweza kumsaidia for her to remain safe still.
Yeah, mama ambaye ni mjamzito, kumbuka kwamba afya si yake peke yake anaangalia, ana kiumbe ndani yake ambacho pia anataka kukiangalia ili kiwe salama pia.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo ule mama mpaka awe na lishe bora, yani azingatie. Na hapa tu inatakikana pia ninapoongea hivyo, wale ile community ama wale watu wanakaa na wale wamama ambao ni wajawazito, tafadhalini wakapate kuangalia wale wamama, kwa sababu mama mjamzito ni si mtu wa kukula chakula ovyo ovyo tu.
Ndio.
Hapana, ili chakula yake ikapate kuangaliwa ikiwe iko balanced.
Ni chakula ambayo imejaa vitamins na chakula ambayo iko na proteins nyingi ambayo ni za kujenga mwili, kwa sababu kuna mwili wa mtoto ambao uko ndani ambao unatakikana kufanya nini? Kujengwa vizuri.
Ndio.
Na kwa hivyo kile kiwango ambayo mama anakula, okay, hatakikani kula ati chakula nyingi mara moja, kwa sababu itakuwa uncomfortable kwake, lakini ni mama wa kukaa akikula kula saa yote, lakini ile chakula ambayo anakula iwe ni chakula ambayo iko balance. Sana sana tunasisitiza ya kwamba iwe na a lot of vitamins. Sana sana wakila mama wakija pale huwa tunawasisitizia kwamba wakule mboga kwa wingi, kwanza greens, hizi mchicha, managu, hizo, kwa sababu hata si vitu ambazo ati hawezi kuafford. Hapana. Lakini ni chakula ambayo itafanya mama awe na afya bora, na pia iwe itaongeza hata damu kwa mwili wake. Na kwa hivyo wamama wote tunawahimiza ya kwamba wakule chakula ambayo inasaidia yeye mwenyewe na pia inasaidia mtoto wake.
Haya, asante sana. Nataka tuweze kupata tama la maji kidogo. Tukirudi tutazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya uzazi labda wa mpango. Kuna shughuli kama gani ambazo zinastahili kukingwa ili kuhakikisha kwamba bado mama anakuwa na safe motherhood baada ya kila kitu ambacho atakuwa anafanya. Mimi ni Rajabu Waziri, mpenzi msikilizaji, tumekuwa nao wageni wetu ambao wanazungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya safe motherhood. Tunazama kidogo, tukirudi tutakuwa tunazungumza mengi zaidi. Hii ni Dayo Radio. Mazungumzo haya yako wazi wazi katika mtandao wetu wa kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter. Ikiwa basi tunaelekea na mazungumzo yetu siku ya leo, na napenda kuwafahamisha wale wote ambao wanajiunga na sisi, tunazungumzia masuala mazima muhimu sana kuhusiana na safe motherhood. Tumezungumza ni nini, tumeangalia mbinu tofauti tofauti na tumearifiwa kwamba ule muda rasmi wa kuweza kuanza kliniki, wewe kama mama mjamzito na unastahili kufika pale kwa muda haraka, ikiwezekana miezi 2. Kutoka pale utakuwa unapata maelekezo ambayo yatakuwa unakuacha unakuwa salama salmin kabisa na kabisa. Haya, tukirudi katika mazungumzo hayo, labda nataka tukujua kuhusiana na uzazi wa mpango. Je, ni salama kwa mama wetu ama unachukuliwa aje? Naam.
Mpango wa uzazi uko salama.
Ndio.
Lakini kile ambacho huwa kina dhuru wa mama wengi ni kwa sababu ni kuwa ya kwamba pengine ule mpango wa uzazi ambao umeuchukua wewe ni haujakufaa. Kwa hivyo hii mipango ya uzazi ni kulingana na mwili wa mtu. Kumbuka hizi artificial nini ambazo tunapatia wamama ni hormones ambazo zinaongezeka katika mwili wa mama.
Ndio.
Na inategemea na mwili wa mtu. Vile inaweza react kwangu sio inaweza kureact kwa Fauzia. Ni tofauti sana. Maana miili yetu ni tofauti.
Ni kweli.
Lakini ni nini ambazo zimechunguzwa na ziko salama. Kitu ni kuwa ile mpango wewe mama ambao umeamua kuchukua iwe ni mpango itakufaa wewe. Ikikufaa wewe hautakuwa na shida yoyote.
Ndio.
Na kama pengine ile mpango pengine umechagua na haikukufaa, basi huwa unakuja na tunafanya kubadilisha. Tunaweza kukubadilishia mpango mwingine. Ukiona huu mpango pengine kama ni tembe hazikukufaa, kuna sindano, kuna vibandikizi, kuna zile hata IUD za kuweka kwa nini ya mama.
Ndio.
Kwa hivyo mipango ni mingi ya kupanga uzazi. Ni ile tunahimiza wamama ni kuwa ule mpango ambao utachagua iwe itakufaa. Lakini mara nyingi unajua kama ni mara ya kwanza unaweza akapatiwa mpango wa uzazi alafu iwe imekudhuru. Utapata mara nyingi hata kile wamama wengi wanaongelelea kuwa ni kuwa amepata mpango wa uzazi alafu damu zinatoka kwa wingi. Wengine tunapatia dawa na tunarekebisha ile hali na mama anaendelea tu vizuri.
Okay.
Lakini saa zingine inakataa, inabidi tubadilishe, tunamweka katika mpango mwingine. Huwa ni ni kulingana na mwili wa mama.
Okay. Haya, ndugu yangu Fauzia, labda ni changamoto gani ambazo zinaweza zinakwamisha jamii zetu hadi inabidi kwamba wengine bado hawana ile safe motherhood? Labda ni changamoto gani ambazo jamii inafanya hazisaidii katika kuhakikisha kwamba mama mjamzito anabaki salama?
Sana sana kuna kama zile dhana potovu kuwa mama anapogundua ana ujauzito hafai kuambia wenzake na mtu yoyote hafai kujua kuwa ana ujauzito.
Ndio.
Kwa vile pale Sister Jane akasema ukajigundua una ujauzito wa mwezi 2 wafaa kuwa waenda hospitali uanze kliniki immediately. Lakini sasa utapata wamama kule kwenye jamii watajificha, maanake hawataki kujulikana kama ni wajawazito. Maanake wanaamini labda wakijulikana wana ujauzito, labda mtu fulani atamtupia jicho, vitu kama hayo. So tunaendelea kuwahamasisha ili tuweze kutoa hizo dhana potovu ambayo wako nazo. Naam. Alafu pia kuna wakunga pia ambayo wanafanya kazi nzuri zaidi. Na ningependa kuwapongeza sana na pia kuwahimiza kuwa tusiwaache wale wamama wajawazito kuweza kujifungulia nyumbani. Maana yake ujauzito waweza kuwa salama mpaka mwisho. Lakini wakati wa kujifungua ndio pale tuanze kupata matatizo.
Ndio.
So tungependa kuwahimiza kuwa tuwapenda sana wale wakunga na tuwahimiza kuwa waje na wale wamama wajawazito pale hospitali, pale clinic, ili waweze kusaidiana na yule mhuduma wa afya, wakuwe pale waweze kumzalisha yule mama mjamzito kwa usalama zaidi.
Asante. Kuna kiungo muhimu sana hatujagusia tangu tuanze mazungumzo hapa, na huyu ni baba wa nyumba ama yule mwenye ameweka ule ujauzito katika kushirikiana na mama pale. Je, huyu naye ana jukumu gani kuhakikisha kwamba mama yule ambaye amepata huu ujauzito anabaki salama kuanzia wakati ameshika mimba hadi kujifungua kwake?
Ni muhimu sana, tunaiita male involvement, kwa sababu wao wamama wakijua ya kwamba wana support ya waume zao, inafanya ule mama hata psychologically, emotionally akuwe stable.
Ndio.
Na wanapokuja na ule baba pale kwa clinic, mara nyingi hata kwa clinic mama anapokuja na mume wake, wao ndio wanapatiwa first priority pale kwa clinic.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Mama yeyote aliyekuja na mume wake, wao ndio wanaonekana kwanza kwa clinic ile ya ujauzito.
Okay.
Yes. Kwa hivyo ukitaka mke wako ahudumiwe haraka na atoke, njoo na yeye.
Haraka. Enda naye.
Hiyo it is a priority kwa wanaume wote ambao wanakuja na wamama, kwa sababu tunatambua ya kwamba waume wako na kazi zao wanataka kwenda kufanya huko nje, na kwa hivyo anapoambatana na mke wake pale kwa kliniki ya ujauzito, ni ahudumiwe haraka ipasavyo ili aondoke aende kwa kazi yake ya kila siku.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo wamama wa baba tunawapatia first priority, na pia tunawahimiza kusupport wale wamama wajawazito katika hii safari ya ujauzito. Baba awe ako pale pamoja na mama, kuhakikisha ule mama ako salama kiafya, anakula vizuri, anaangaliwa vizuri, jamii ile ambayo iko karibu na ule mama haimpatii stress, kazi nyingi ya nyumba akuwe relieved, ule mama asifanyishwe kazi nyingi.
Ndio.
Unapata mama wengine wanafanyishwa kazi ngumu hata ya kubeba maji na ni wajawazito, unapata hata ile mimba saa zingine hata zinatoka kwa sababu ya ile kazi ngumu.
Ndio.
Kwa hivyo ile huwa naambia wamama kama hata ako tu na bwanake pale nyumbani, anapokuwa mjamzito, wacha ule baba hata kama ni kuteka maji, ule baba awe wa kumsaidia, kwa sababu yeye bado ako na nguvu zake.
Shughuli.
Ile kazi ngumu asimfanyishe mama, lakini mama akapate kufanya kazi ambazo hazitamlemea na zitamfanya ule mama akue ako na afya nzuri, yeye pamoja na mtoto.
Ni kweli.
Wake. Ni mpaka waume washughulike.
Ndio, imeeleweka kwamba wanaume lazima tushughulike ama washughulike endapo mama pale ameweza kupata ujauzito.
Yes.
Tukirudi kwako dadangu Fauzia, labda katika masuala mazima ya kuweza kumnyonyesha mtoto yule ambaye mama ashajifungua pale, ni muda gani anastahili kunyonyeshwa na ina umuhimu gani?
Baada ya kujifungua mama yafaa kumnyonyesha yule mtoto kwa miezi 6.
Ndio.
Exclusively.
Exclusively. Okay.
Yeah, bila kumpa labda chakula wala maji. Manake lile ziwa la titi la mama huwa zina vitamins na ndio hujenga ile immunity ya mtoto. Naam.
Labda okay, ni sawa na umeeleza vizuri. Labda una kitu cha kuongezea hapo mama?
Ni hivyo tu Fauzia nasema ya kwamba ule mama mtoto mama anapojifungua ule mtoto wake anatakikana kunyonyeshwa miezi 6 bila kuweka chochote, yani asipewe maji, asipewe chochote, lakini ni ile tu kuendelea na kunyonya ili abuild immunity ya mtoto, apate ile kinga ya nini kutokana na ile maziwa ambayo anapata kutoka kwa mama, kwa sababu huu muda ambao basi mtoto huyu ananyonyeshwa anaendelea na kupata chanjo na zile chanjo pia zinaleta kinga kwa mtoto.
Ndiyo.
Kwa hivyo by the time huyu mtoto anamaliza zile chanjo zake, basi itakuwa sasa ako na ile immunity ya kutosha. Na sasa anaweza patiwa chakula ama nini zingine hivyo. Lakini wakati wa muda wa miezi 6 basi ni mtoto anyonyeshwe peke yake bila kupewa chochote.
Okay. Haya, na bado tuna kando na hatua ambazo watu wengi washapiga, hospitali nyingi washapiga, bado tunashuhudia kwamba kwa bahati mbaya bado kuna masuala mazima ya vifo vya kina mama wakijifungua countrywide, hata chini pia mashinani katika county. Labda unahisi ni hatua gani tu ndogo ndogo zinaweza kuchukuliwa na kuweza kuboresha hali hizi bado?
Basi kama vile nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, ni ule mama akijua tu ako na mimba, basi apate kuja kwa clinic mapema ili tukapate kujua matatizo yoyote ule mama anaweza kuwa nayo, ili tukayapate
Kusuluhisha.
kusuluhisha kabla imefika wakati wake wa kuzaa. Ni very important kwa sababu mara nyingi wale wamama ambao hawaji kwa clinic, unapata pengine mama amekuja wakati ule wa mwisho mwisho. Unapata pengine mama ako na matatizo na hakuwa anajua, pengine mtoto ameketi vibaya, hakujua. Kwa sababu siku hizi hata kuna ile kufanya scan.
Ndio.
Ndio ujue ule mtoto amekaa vipi mahali pale ndani, ako hali gani. Ndio maana tunasisitiza wamama wakapate kufanya ile ob scan. Kwa hivyo wamama wakidelay kukosa kuja hospitali mapema, utapata sasa mambo kama tuseme upungufu wa damu, hatutajua. Akija kujifungua ndio damu zinaanza kumwagika kumwagika, na ule mama anaweza poteza nini maisha yake ama mtoto wake. Kwa hivyo mambo mengi tutaweza kuyakinga wakati tunapofanya zile check-up za mama kila mwezi anapokuja kwa clinic ya kina mama.
Okay.
Yes.
Vizuri sana. Kuna swali nataka pia utaliongezea, lakini nataka ni ndugu yangu Fauzia hapa aweze kuligusia. Saa hii kuna utandawazi wa mitandao na teknolojia inakuwa kila uchao, na kuna mambo mengi ambayo zamani yalikuwa yakifanyika katika hali nzima ya kuweza kumwacha mama akiwa salama katika uzazi, na saa hii yamebadilika. Labda unahisi kwamba je, teknolojia nayo inachangia zaidi labda kuweza kuhakikisha kwamba mama anabaki salama ama inaharibu?
Teknolojia inachangia sana kufanya mama aweze kubaki salama.
Ndio.
Maanake kama vile Sister Jena amesema kuna zile scanning ambayo tuwafanya mama akiwa mjamzito tuweze kujua hali ya mtoto vile yuko. Na pia kuna hizo teknolojia labda ya kupima damu, tukajua kiwango cha damu cha mama kiko vipi. Naam.
Okay. Haya mama, ukilinganisha na vile kitambo venye kulikuwa enzi zenu mkiwa bado mko wasichana mpaka saa hii, je, kuna mambo ambayo yamebadilika katika mfumo mzuri ama kuna vitu vingine muhimu ambavyo viliachika kwa sababu ya enzi hizo na saa hii havifanyi?
Yes, mambo mengi sana yamebadilika.
Ndio.
Enzi zetu, mimi nikikwambia nikianza nursing, ama nikiwa muuguzi mdogo tulipoingia kufanya kazi, naweza kukuambia wakati huo kulikuwa zile gloves kupata ilikuwa shida.
Ndio. Ndio. Hizi za kuvaa tu.
Yes. Sindano zilikuwa zile za kuchemsha.
Eh.
Yes.
Ehe.
Tulikuwa tunachemsha, tuna recycle. Kila kitu kilikuwa ni recycle.
Ehe.
Yaani hizi nini zitaoshwa zikuwe powdered, zipelekwe zikachemshwa, alafu ndio turudi tuzitumie.
Ehe. Ndio.
But siku hizi mambo kama haya hakuna.
Ndio.
Yes.
Okay.
Kila nini ni unavaa gloves ambayo ni safi, iko sterile, na kwa hivyo ile kazi unafanya unajua hii ni kazi mzuri, haitaleta any madhara kwa mama.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yamebadilika tuseme. Alafu mambo kama hivyo tunasema mambo ya CT scan, ya ob scan saa hii unaweza angalia mtoto ako namna gani. Siku zile haungejua mama akija kujifungua pengine mtoto ameketi. Hujajua. Na siku hizi kwanza tukijua mtoto ameketi, tunamtuma mahali atapata kufanyiwa, atafanyiwa upasuaji ili ule mtoto apate kutolewa.
Ndio.
Mbeleni ndio unapata watoto walikuwa wanazalishwa, alafu mtoto pengine alikuwa mkubwa, hakujulikana ni mkubwa, njia ni ndogo, anazalishwa inashindikana. Kwa hivyo vifo vilikuwa vingi vya watoto na wamama. Lakini saa hii tunakataa wamama kufa na watoto kufa, ili tunajua kuna kitu tunaweza kufanya kuzuia.
Ndio. Haya, hapo hapo kwa kuongezeka na teknolojia, kuna watu bado wanaenda to an extra mile ya kuweza kugundua jenda ya mtoto mwenye bado ako tumboni.
Yes.
Na wengi sana wameipokea vizuri. Je, kwa upande wako wewe kama muuguzi, swala kama lile unalichukuliaje? Liko sawa ama hali?
Liko sawa kabisa. Maanake ule mama anapoenda pale kufanya kuangaliwa mtoto inaitwa obscan ile.
Inaitwa gender reveal.
Ule nini anamwangalia, atamwambia akitaka, yani yeye mwenyewe ataki. Ukitaka kujua nini ya mtoto wako, sex ya mtoto wako, atakwambia either ni msichana ama ni mvulana.
Ndio.
Na ile pia inafanya mtoto mama ule apate kujitayarisha.
Ni kweli.
Wajua wamama tunajitayarisha katika hali ya kununua tu vinguo nini nini. Kwa hivyo hautanunua nguo za msichana na unajua uko na mvulana.
Ni kweli.
Na utajua utanunua nguo za msichana na mvulana huko uko na msichana.
Na ukijua Ni kweli.
Katika maandalizi inatusaidia, inasaidia wamama.
Haya, ndugu yangu Fauzia, tukimalizia, labda wito wako kwa jamii kuhusiana na wamama kubaki salama mwanzo wakiwa wameshika mimba hadi watakapojifungua na wakiendelea, wito wako ni gani?
Wito wangu ni kila mama ana haki ya kupata ujauzito salama, kujifungua salama na kurudi nyumbani akiwa na afya pamoja na mtoto wake.
Ndio. Okay.
Sasa nitawahimiza kuwa tuchukue hatua mapema kwa kuhudhuria kliniki, kula lishe bora, kujifungulia hospitalini na kutafuta huduma za afya mara moja tunapoona dalili za hatari.
Okay.
Naam.
Hiyo imekaa vizuri sana, asante. Labda mama, nawe kuna kipi ambacho unahisi unaweza ambia jamii ili kuhakikisha kwamba pia nao wanabaki salama, na pia utoe wito kwa wale ambao ni incoming mothers? Najua huo unaongea na kutoka taarifa yenye nakuangalia, huo unaongea nao sana.
Naongea na wamama kwa sababu hakika wacha nikuambie hakuna kitu kibaya kama mama amebeba mimba, aibebe miezi 9, alafu ule apoteze ule mtoto ama mama apoteze maisha yake.
Ndiyo. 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 Ni kweli.
Hakuna kitu kina uchungu hata kwako wewe muuguzi.
Ndiyo.
Inauma. Kwa sababu ule mama amekuja akiwa mzima.
Ni kweli.
Na sasa mambo nini complication pengine imetokezea na ikawa sasa ule mama ameaga na mtoto. Vitu kama hivyo ndivyo tunataka kuzuia. Na ndipo tunaambia wamama, yani wamama nini wakijua tu mtu ako mjamzito, tafadhali tembelea kituo cha afya kilicho karibu na wewe mapema ipasavyo. Kwa sababu pale ndio tunafanya uchunguzi, ndio utapewa kama ni madawa za tuseme chanjo za TT, huko ndio utapewa madawa za kuzuia malaria.
Mnapewa nini, madawa za kuzuia, ya kuongeza damu, tunapatiana kwa kile kliniki ya ujauzito. Kuna mambo mengi tunachunguza, nini, tunachunguza tukiwa na mimba, ambayo itasaidia ule mama kuwa na afya, nini, afya nzuri, na mtoto yake kuwa na afya nzuri. Kwa hivyo sisi lile tunaweza sisitiza ni kuwa ya kwamba wamama waje clinic mapema inavyotakikana, na pia jamii isupport wamama wakiwa wajawazito. Msiwaache nini, wamama. Tena sana sana waume. Wamama waangaliwe vizuri wakiwa wajawazito, ili na wao wenyewe wajisikie, wahisi kuwa wanapendwa, na wahisi kuwa ya kwamba kuna watu ambao wanawaangalia, wanawajali. Mama akiwa na that thing, hiyo kitu katika nini yake, hata inafanya ule mama awe strong, unaona? Na hata kuwa na stress nyingi ambazo zinafanya wamama wengine, hata wengine stress zinaingia mpaka watoto wanatoka. Sasa hapana, hatutaki hivyo. Tunataka jamii yenyewe iangalie mama. Mama aangaliwe vizuri. Mama akiwa mjamzito.
Asante sana. Naona imekuwa vizuri na mazungumzo yameweza kutamatika. Nashukuru sana. Mimi binafsi nimeshukuru na nimejifunza mengi kutokana na mazungumzo haya. Uwepo wenu pia umeweza kuniongezea elimu. Unajua, katika habari ama katika media tunasoma tu haya mambo darasani, lakini ukisikia unaelezwa moja kwa moja na mama ambaye amehitimu na dada yangu pale ambaye pia naye amehitimu, inakuwa inapendeza zaidi. Asanteni sana kwa kuja. Thanks for coming jamani. Maswali yanaanza kushuka lakini muda hauko na sisi. Tutakuwa tunajibu pale kwenye mitandao kulingana na uwezo wetu ambavyo tunajua. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante.